Risasi mbili zilipatikana kwenye maiti za waathiriwa wawili, Paul Makori na Anthony Maina, waliopigwa risasi na maafisa wa polisi huko Kangemi na Kahawa West siku ya maandamano ya Saba Saba. Kama anavyotuarifu Ben Kirui, watu 40 wakiwemo watoto wanatibiwa katika hospitali kuu ya Kenyatta wakiwa na majeraha ya risasi.
Kwa siku ya pili mfululizo, familia za waathiriwa wa maandamano ya Saba Saba walipiga kambi katika makafani ya Nairobi Funeral kusubiri upasuaji wa maiti za wapendwa wao. Na licha ya zoezi hilo kuahirishwa siku ya Jumatano, iliendelea Alhamisi, wapasuaji wa serikali wakikamilisha upasuaji wa miili tano, matokeo yakithibitisha kwamba walifariki kutokana na majeraha ya risasi, risasi mbili zikitolewa kwa miili ya Paul Makori aliyepigwa risasi Kangemi na Anthony Maina aliyeuawa eneo la Kahawa West.
Pata kushuhudia kwamba alishutiwa mara mbili, lakini risasi ambayo imepatikana katika mwili wake ni moja, na wote waliokuwepo pale, madaktari wote wameweza kuona hayo.
Yake imeonekana ilikuwa alipigiwa risasi hapa, intestine katoka, halafu bullet imeonekana spinal cord. Langu mimi ni kusema ni asante.
Kwa wengine watatu, Elvis Musavi, Peter Gachanja na Joseph Wangai, ingawa risasi hazikupatikana katika miili yao, upasuaji ulithibitisha kuwa walivuja damu nyingi kutokana na kupigwa risasi.
At this point in time, we've been communicating with the families. And what is very clear is that all the victims are from informal settlements, and the families are families of very little means. We are appealing to Kenyans at this point in time to kindly stand with the families.
Haya yanajiri huku watu wengine 40 wakiwemo watoto wanaendelea kupokea matibabu katika hospitali kuu ya Kenyatta wakiwa na majeraha ya risasi. Wote walipigwa risasi wakati wa maandamano ya Saba Saba katika maeneo tofauti. Solomon Njoroge mwenye umri wa miaka 14 ni mmoja wao. Alipigwa risasi katika eneo la Limuru, familia yake ikisema alikuwa akicheza mpira.
Wanasema ati alikuwa anabeba hizi chuma za barabara zenye alikuwa ameweka hapo. Sasa mimi saa ile tulirudi huko tukaandika sasa vile OCS alisikia.
Haki ya kibinadamu hairuhusu hata kama tunapigana tupige watoto.
Aidha, inadai kwamba polisi walimzuilia katika kituo cha polisi cha Tigoni akiwa na majeraha ya risasi kwa madai kwamba alikuwa miongoni mwa walioiba mali wakati wa maandamano. Wakiwa wamelemewa na huzuni na wakisukumwa na kilio cha haki, familia hizi sasa zinajiandaa kwa hatua.